Mamlaka hupanga bei hizi kwa kuzingatia vigezo tutakavyovitaja ambavyo ni kwanza, wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations, ili kupata kianzio cha kuweza kupanga bei hizi. Halikadhalika huwa tunaangalia gharama za bima, usafirishaji na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar. Tunaangalia tofauti ya pesa za Tanzania kwa dola. Halikadhalika tunaangalia kodi na tozo mbalimbali za serikali, na mwisho lakini sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja, kwa sababu kama tunafahamu mafuta ni huduma lakini pia ni biashara. Baada ya kuzingatia vigezo hivi ndio hupanga bei zetu, na kwa mwezi huu wa Oktoba 2023 bei za mafuta zitakuwa kama zifuatavyo. Bei ya petroli kwa mwezi Septemba ilikuwa shilingi 2950. Bei ya petroli kwa mwezi Oktoba 2023 itakuwa ni shilingi 3001, imeongezeka kwa shilingi 51 sawa na asilimia 2. Bei ya dizeli kwa mwezi Septemba ilikuwa shilingi 3012. Bei ya dizeli kwa mwezi Oktoba itakuwa shilingi 3282, imeongezeka kwa shilingi 270 sawa na asilimia 9. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi wa Septemba ilikuwa 2921, halikadhalika kwa mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2921. Lakini mafuta ya ndege bei ya mwezi Septemba ilikuwa shilingi 2448, lakini bei ya mwezi Oktoba itakuwa shilingi 2768, imeongezeka kwa shilingi 320 sawa na asilimia 13. Sababu za kuongezeka kwa bei za mafuta kwa mwezi Oktoba 2023 ni kwanza, kuongezeka kwa bei hizi katika soko la dunia, ambapo takriban mafuta yote yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 4 bei zake. Lakini sababu nyingine ni kuongezeka kwa gharama za uingizaji mafuta kuanzia swala la usafirishaji mpaka yanafika Zanzibar. Gharama hizi zimeongezeka kwa baadhi ya bidhaa, kwa mfano petroli imeongezeka kwa takriban asilimia 10 na zaidi ya asilimia 15, lakini kwa upande mfano wa diesel imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60, na ndio maana tumeona bei ya diesel pia imeongezeka sana. Lakini sababu nyingine ni uamuzi wa wazalishaji wa mafuta OPEC Plus kupunguza uzalishaji wa mafuta duniani. Kwa hiyo sababu hii imepelekea kuwe na mahitaji zaidi, kwa sababu kwa mataifa ambayo yana uwezo na yanahofia kukosa huduma hii wanakwenda kuyanunua kwa wingi zaidi. Kwa hiyo imesababisha kuongezeka kwa gharama. Lakini sababu ya nyingine ni vikwazo vya kiuchumi ambavyo nchi ya Urusi imewekewa na mataifa ya Magharibi. Mamlaka inawahimiza wananchi kuendelea kununua mafuta katika vituo vya halali vya mafuta, lakini pia inawahimiza kudai risiti kila wanapopata huduma hii kwa ajili ya kupata vielelezo ikiwa watapata changamoto, lakini halikadhalika kuweza kupata bidhaa ambazo zina ubora na zimethibitishwa.